Ezra TV.
Ni siku nyingine adhimu kabisa. Karibu tena kwenye Sports Fever na mimi ni Kiko Viko Junior, nikukaribishe wewe mtazamaji wangu, lakini cha kufanya ni nini? Sports Fever tunapatikana ndani ya Ezra TV na Ezra TV tunapatikana kwenye app. Nyanyua simu yako kubwa sasa hivi, nenda kwenye Play Store, andika Ezra TV, utatupata pale na utaweza kuangalia vipindi vyote vinavyopatikana ndani ya Ezra TV. Twende zetu break, tukirudi tutaenda kuangalizia gemu za ndani na za kimataifa. Naitwa Kiko Viko Junior. Ndani tukirudi nitakwambia niko na nani. Twende zetu break. Yes, we back again na mimi ni Kiko Viko Junior. Nilikwambia tukirudi nitakwambia niko na nani, japokuwa mlikuwa mshamuona. Anaitwa Nila, ni sports pundit na mkubali sana, na nahisi wewe mtazamaji wangu unakuwa unafuatilia kila siku Sports Fever utakuwa unamkubali jamaa na madini mengi sana na anaujua mpira ipasavyo. Achana na mwili wake, sikiliza madini yake na sikiliza nini anakupa. Twende zetu kwanza, tutajua tunaanza kuongelea game dhidi ya Simba na Coastal Union. Nila, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Nadhani tulipata kuangalia vizuri game ya Simba dhidi ya Coastal Union na game ya Azam dhidi ya Singida Fountain Gate.
Yeah, tumeziona wote kwa makini.
Kuna machache kama sio mengi nataka tuongelee leo, tupate kudadavua kidogo na mtazamaji aweze kujua vitu vingi kuhusu zile game mbili. Tuanze na Simba versus Coastal Union.
Yes.
Tuliona mpira, tuliona softball kabisa ambao Coastal Union hawakusumbua kabisa Simba kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Unadhani ni mfumo walioamua kucheza Coastal Union ndio umesababisha wao kufungwa?
Ile ni football. Simba waliingia na tempa kubwa wakijua wanahitaji pointi tatu muhimu kwenye game ambayo wapo kwenye uwanja wa nyumbani ambao ni Uhuru Stadium, wakicheza against Coast Union iliyo chini ya Mwinyi Zahera.
Ndio.
Haikuwachukua muda mrefu sana, almost dakika kama 6 kabla ya kupata bao la kwanza. Wanakuja dakika 11, surprising tena wanapata goli la pili. Ni makosa waliofanya Coast back to back yakasababisha wanaadhibiwa baadhi ya magoli kwa haraka kabla hawajajipanga, wanakuja kufanya mistake nyingine ambayo inasababisha penalty ambayo walifanywa madhambi Luis Jose Miquissone na Lameck Lawi. Wanafungwa goli la tatu. Baada ya hapo ndo tunaona Coast wanasettle, wanakuja wanaanza kujitafuta, wanajipata taratibu. Kwa hiyo Simba walitumia makosa machache ambao waliyafanya Coastal Union kwenye dakika takriban 25 mpaka 30 za mwanzo kuweza kuwaadhibu Coastal Union. Haikuwa mechi rahisi kama watu wanavyodhani, lakini ule ni ubora wa Simba ambao waliamua kuuonyesha, japokuwa kuna maneno mengi baadaye yalikuja yakaongeleka kwamba Simba haikucheza kwenye ubora mkubwa kiasi kile. Nadhani watu waliongea hivi baada ya Coastal Union kucheza takriban dakika 65 wakiwa pungufu wa mchezaji mmoja. Nadhani watu walitarajia baada ya Coast kuwa pungufu wa mchezaji mmoja, walitarajia kuona magoli yakimiminika zaidi na zaidi, lakini ikaja kuwa tofauti kwa sababu hata approach ya game baada ya kutoka mtu mmoja inabadilika siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ukubwa wao waliuonyesha kwenye dakika 30 za kwanza, wakafanikiwa kupata magoli matatu. Na siku zote football ndio ilivyo, anapofanya makosa mpinzani muadhibu mpaka muda ambao anakuja kushtuka kwamba hapa nilikuwa nafanya makosa, tayari wao una uongozi mzuri wa goli tatu mezani na pointi tatu mezani.
Umeongelea kuhusu performance nzima ya Simba hapo. Tumeona mashabiki wengi wa Simba imekuwa haikuwapendeza ile performance. Kama tunavyoona goli zilikuwa tatu tu, zilipatikana tatu kipindi cha kwanza.
Yes.
Kipindi cha pili wakawa kama wameloa hivi. Unahisi kuna tatizo kwenye fighting spirit ya Simba?
Tatizo sio kwenye fighting spirit. Hauwezi kutafsiri ubora wako kwa kumwangalia mpinzani wako mwingine ambaye unafukuzana naye kwenye mbio za ubingwa. Siku zote ndio ilivyo. Kwa sababu tungesema kwamba tunatafsiri hivyo, turudi miaka michache nyuma iliyopita, tulikuwa tunaona FC Barcelona alivyo dominate La Liga akiwa na Pep Guardiola, alikuwa anafanya kila kitu sahihi. Lakini Real Madrid hawakuhitaji kutafsiri ubora wao kupitia kwa kitu anachokifanya Pep Guardiola au Luis Enrique ndani ya klabu ya Barcelona. Madrid wao walikuwa na system yao. Sasa kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinawachanganya mashabiki wa Simba, haina maana kwamba Simba anacheza vibaya. Hata ukija kuangalia game na Coast walidominate game kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 90 ya mchezo, Simba amedominate game. Lakini mashabiki wa Simba Kuna kitu ambacho wanakihitaji wao, labda kuiona timu yao ikicheza beta zaidi ya mpinzani wao ambao wanafukuzana naye, zaidi kuiona timu yao ikifunga magoli mengi zaidi ya mpinzani wao wanaofukuzana naye. Ndio kitu ambacho kinapelekea mashabiki wengi sana kuongea kwamba Simba haijacheza vizuri, lakini kwenye takwimu ambazo nimeziona karibuni kwenye live ball inaonekana Simba ndio klabu ambayo inaongoza kwa kupiga complete pass nyingi, almost kama pasi 1400 kwenye michezo mitatu mpaka sasa hivi walifanikiwa kucheza, akifuatiwa na Yanga ambaye amepiga pasi 1118.
Moja moja.
So unaiona jinsi gani Simba inavyopossess, lakini bado mashabiki hawajaridhishwa. Hatujui hasa mashabiki wanahitaji nini, lakini kitu bora kwa mwalimu siku zote ni point tatu. Mashabiki wataongea kila kitu, hata hiyo performance nzuri ambao wanaitamani wao kuiona, labda tuchukulie mfano mwepesi, how come kama Gamondi atakuwa anacheza beautiful football afu end of the day anakosa matokeo, kuna mtu atakayemuelewa?
Hapana.
Lakini leo hii Robertinho anacheza mpira mzuri, anapata result, lakini bado hawamuelewi. Kitu gani wanachokihitaji? Aamue kupossess tu dakika zote pasipo kupata magoli. Ni siku bora kazini kwa wachezaji wa Simba, wamefanya kila lililohitajika, wamescore goals ambazo zilikuwa zinahitajika tatu, wamepata pointi tatu, wameondoka na clean sheet. Inazidi kujenga confidence hata kama kulikuwa kuna mapungufu madogo madogo, unapopata ushindi kwenye mechi kama ile, inazidi zaidi kujenga confidence ya wachezaji kuelekea kwenye michezo mingine inayokuja. Lakini mashabiki kuongea kitu kama kile ni kawaida, japokuwa kuna muda mwingine inashusha morali ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wanajitahidi kupambana kadri ya uwezo wao kuipigania timu yao, kwa sababu ile ndio timu yao ambayo inawalipa mishahara. Lakini wakija baadaye wanakuja kukutana na baadhi ya maneno ya design ile yanawatoa kabisa mchezoni, yanaweza wakakatisha tamaa kuona kwamba mbona tunapambana kujitahidi kufikia level fulani, kwa hiyo tunachofanya ni sawa sawa na nothing. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinawaumiza zaidi kisaikolojia, haiwezi kuwa nzuri, sio tiba nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu timu yao mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo. Timu yao mpaka sasa hivi imefunga takriban goli 3 jumlisha 4 7 2 walizopiga dhidi ya Dodoma, inakuwa goli ngapi?
Saba, sio goli saba.
9 hizo.
Tisa.
Wameruhusu goli 2 tu, lakini wanalalamika kiasi kile. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo hazina performance kama wanaocheza Simba. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuiunga mkono timu yao. Timu inafanya vizuri kwa takriban mechi tatu kukusanya pointi 9 si haba, hawajafanikiwa kupoteza pointi mpaka sasa hivi. Ni kuiunga mkono timu yao, kuangalia kitu gani ambacho timu inakifanya, kuisupport zaidi timu yao. Mwalimu bado yupo kwenye njia ya kujenga timu, kwa sababu kuna nyakati ngumu ambazo pia mwalimu anaweza kawa anazipitia. Alafu pia kitendo cha Simba kukosa magoli second half inawezekana ikawa ni pressure ambayo walikuwa nao wachezaji baada ya dangerous play ambayo alifanyiwa Inonga na Haji Ugando.
Enoch Inonga.
Haikuwa foul nzuri kwenye football. Unajua football ni mchezo fulani wa kiungwana sana, ndio maana kabla ya kuingia uwanjani kuna bendera fulani ya njano ambayo inatolewaga na FIFA kwenye kila ligi, lazima muibebe kwamba football is fair play. Hasa ile haiwezi kuwa fair play kwa sababu Inonga kazi yake ni football. Kama unaenda kumfanyia dangerous play like kama ile, inaweza ikamhatarisha sana kucheza football. Tunafahamu uhalisia wa wachezaji wetu wa Kiafrika. Tunafahamu tiba halisi za wachezaji wetu wa Kiafrika. Kuna muda wanaweza kuwa wanapitia changamoto kubwa sana ambazo zinaweza zikawakwamisha kufikia kwenye malengo yao. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho wanapaswa kukielewa, ile faulo ilikuwa ni hatari sana. Tuliona baada ya ile faulo imekuja ile gari ya msaada kwa wagonjwa, anapakiwa, kila mchezaji wa Simba alijitahidi kwenda kumuencourage Inonga kwamba achukulie kawaida, ata recover faster, lakini ile hali iliondoa kabisa mchezoni. Mimi sishangai kwa sababu mechi nyingi zinatokea vitu kama hivyo baada ya injury ambayo kubwa sana kwa mchezaji ambaye amefanyiwa uwanjani, wachezaji wenzake lazima waingie hali fulani ya ubaridi. Kwa hiyo Simba sidhani kama wanafanya vibaya. Simba mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Kitu cha msingi sasa hivi ambacho nakiamini kwamba kinamuumiza mwalimu kichwa ni hili jeraha ambalo amepata Enoch Inonga Baka. Halijatambulika mpaka sasa hivi litamchukua muda gani kupona, kwa sababu kuna mechi back to back zinakuja. Afu tusiongelee tu mechi ambazo labda tuangalie labda game na National Al ambayo itachezwa tarehe 20 mwezi wa 10. Huko ni mbali sana. Japokuwa hatujajua jeraha lake litakaa muda gani. Tetesi zinasemekana kashonwa nyuzi 13.
13.
Huko tunaweza kwa mbali akawa amesha recover. Je, anaweza akawa amerecover akawa na fitness yake ya kutosha kucheza hiyo game? Hilo hatufahamu. Hiyo ni upande wa masuala technical, wanajua kabisa huyu atakuwa fiti kwa muda gani. Tunaangalia kwenye hizi game za ligi ambazo bado wapo kwenye mapambano. Kuna game za away mbili, wana game against Prison Mbeya. Tunawafahamu Prison. Kuna muda unaweza ukawatazama Prison ukasema da, hawa jamaa wamedhamiria kuja kutufanyia vurugu au wameamua kucheza football ya design hii. Wapo very tough, wapo aggressive, yani wanacheza mpira fulani ambao kama yani kama wanatumikishwa kwamba okay fine, sasa hivi lazima tucheze hivi. Tunawafahamu wakina Benjamin Asukile.
Quality yao wanapokuwa uwanja wao nyumbani, wanaamua kucheza vile kwa sababu wanahitaji matokeo. Nao Prison hawana matokeo ya kuridhisha tangia msimu umeanza. Wana game dhidi ya Singida Big Stars au Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Ni mechi ngumu pia, afu hizo ni game za away. So inaweza ikawa riski kumkosa Enoch Inonga kwenye baadhi ya mechi hizo, hata pia mechi na Power Dynamo. Kama Power Dynamo watakuja Tanzania, watakumbuka kwamba hawana cha kupoteza, wanahitaji kufunguka kushambulia. Hatujajua ubora wa Kennedy Juma ambaye anakuja kureplace nafasi yake Enoch Inonga utakuwa kwenye kiwango gani. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kuona. Sasa hivi sio muda wa kumkatisha tamaa mwalimu, ni muda wa kumsapoti. Ilhali anapata matokeo ya kuridhisha, ni muda wa kumsapoti mwalimu kwenye kila anachokifanya. Bado mapema, ukianza kumkatisha tamaa sasa hivi watavurugana kwa mapema. Sio muda wa kumkatisha tamaa. Ukimkatisha tamaa mnavurugana kwa mapema. Mkivurugana kwa mapema kwenye resi za ubingwa mtakuwepo. Sasa hivi kwenye resi za ubingwa wapo, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna point walioangusha. Kitu cha msingi wanatakiwa kushikamana kwenye nyakati hizi. Timu yao bado inafanya vizuri, timu yao bado ina quality nzuri, japokuwa ni mistake ndogo ndogo. Hakuna timu ambayo kila game utaipata 10 over 10. Hata wa Manchester City, sijui Real Madrid, hauwezi ukapata kila mechi 10 over 10. Lazima kuna mistake ambazo zitakuwa zinafanywa kwenye defending, lazima kuna mistake zitakuwa zinafanywa kwenye masuala ya striking. Tunaona kuna muda hata Erling Haaland anakosa magoli, kuna muda Man City ana score goal tatu kipindi cha kwanza, second half anarudi hascore goal hata moja.
Anarudi.
Hiyo ndo football ilivyo. Hauwezi ukawa una score kila baada ya dakika moja, haiwezi kutokea hivyo. Tumeona hata hao wapinzani wao kwenye mechi zilizopita walikuwa wanafunga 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 wanafunga, lakini mechi against Namungo wameenda wamepata goli moja, hawakuongea chochote.
Namungo.
Walijua kabisa ni football. Kuna siku tutakuwa na siku nzuri ofisini tutafunga, kuna siku hatutakuwa na siku nzuri, chance moja tutaiconvert kwa goli. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi niwapongeze kwa walipofikia, nimtakie pole Enoch Inonga Baka kwa sababu ni majeraha makubwa, wachezaji wanapaswa kulindana. Haya majeraha kwa karibuni hapa yanatokea haraka haraka sana. Hata kwenye mechi ya Yanga na Namungo, Hashim Manyanya alienda kumfanyia follow mbaya sana Joyce Lomalisa Mutambala, kitendo ambacho kilimpelekea Lomalisa Mutambala kufanywa sub moja kwa moja kuelekea nje. Ile ni football. Football ni mchezo wa kiungwana sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya wachezaji havifurahishi, wanapaswa kulindana. Hizi faulo miaka ya karibuni zimekuwa nyingi ambazo zinaashiria kwamba imekuwa kama vita, sio football, mchezo wa kiungwana tena. Tuliona Albano Mtenje kuna nyakati alitaka kumfanyaga faulo mbaya sana Yannick Bangala Litombo wakati Yannick yupo Yanga. Ile faulo bila Yannick kuinua mguu alikuwa anamvunja. Tumeona hata Inonga Baka aliwahi kumpanishia mguu Babu Kaju.
Babu Kaju.
Hizi ni faulo ambazo wanapaswa kulindana. Football ni mchezo wa kiungwana, watu tunahitaji kuenjoy football. Watu tunahitaji kumuona Enoch Inonga kwenye ubora wake akiwa anacheza kwenye defense ya Simba. Tunahitaji kumuona Babu Kaju kwenye ubora wake akiwa anacheza kwenye midfield. Tunahitaji kuwaona wakina Albano Mtenje. Hatuongei kwa sababu kafanywa Enoch Inonga ambaye ni mchezaji wa Simba. Tunaongea ndani ya football. Wote walindane, kila mchezaji tunahitaji kumuona kwenye ubora wake, ni mradi tuenjoy football. Njia ya kuenjoy football ni kuona wachezaji wote wakiwa kwenye ubora wao. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri ripoti kamili kutoka kwa daktari wa Simba. Atatoa ripoti kwamba Enoch Inonga atakaa nje kwa muda gani. Tuone kama ataweza kuziwahi game ambazo zinakuja za kimataifa ambazo ni zina umuhimu sana kwa upande wa Simba na game nyingine za ligi.
Tukio liliweza kutendeka likawatia simanzi wa mashabiki wengi wa mpira. Tuongelee tukio alilochezewa Enoch Inonga. Unahisi ilikuwa ni fair challenge au ni tukio la ukamiaji?
Haiwezi kuwa fair challenge kwenye football. Challenge yoyote ile ambayo unajikuta umeinua mguu juu na kumuonyesha mwenzako meno ya chini, hiyo sio fair challenge. Ile ni dangerous play, ni vitendo ambavyo vinakemewa sana viwanjani. Tuliona ile faulo aliyokuja kufanya Haji Ugando ilileta simanzi kwa kila mtu na ikaibua maswali mengi sana baadaye, kwa sababu mijadala ilikuja, mbona kuna nyakati kuna wachezaji wanafanya challenge kama zile hawaadhibiwi kwa straight red card, mbona kuna challenge kama zile zinatokea? Hili swala sasa linarudi kwenye bodi ya ligi pamoja na marefari wake, wanapaswa waliwekee mkazo sana jambo kama hili. Leo hii limetokea kwa Enoch Inonga, kesho lisije ikatokea kwa mchezaji wa Dodoma Jiji kafanywa vile na mchezaji labda wa Dar es Salaam Young African, afu mchezaji wa Dar es Salaam Young African akakosa kuadhibiwa, halitoleta taswira nzuri. Haji Ugando ametoka mbele ya hadhara, ameomba msamaha kwa tukio alilofanya. Sawa, ni kijana ameonyesha ukomavu na uungwana kwenye football. Inaweza ikawa ilikuwa mistake au inaweza ikawa ndio hivyo aliamua kukamia kufanya kitendo kile, lakini sio kitendo ambacho kinakubalika michezoni. Kiupande mwingine, ningetamani kumsikia naye Hashim Manyanya akiomba radhi, kwa sababu Hashim Manyanya tukio naye alilofanya halijaenda mbali sana na aliyofanywa Enoch Inonga. Kwa Kwa mechi mbili zilizokaribiana tumeona wachezaji wa Kikongo wakifanyiwa matukio kama hayo ambayo yanahatarisha maisha yao kwenye soka. Kwa mfano Hashim Manyanya alienda kumkanyaga kwenye paja makusudi, alimrukia Lomalisa Mutambala.
Lomalisa.
Hatujui naye anakuwa nje kwa muda gani. Tumeona Inonga naye anakuja anafanyiwa faulo kama ile pale. Marefari kuna muda wanapaswa kuwalinda baadhi ya wachezaji, sio baadhi ya wachezaji, wachezaji wote yani tuchukulie. Tuseme kwamba kila mchezaji anapaswa kulinda kwenye pichi. Kila mchezaji hatakiwi kufanyiwa zile dangerous foul ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yake, kwa sababu ile ni ajira kwa kila mtu. Wale wana mchezo wanacheza mpira, ile ndio ajira yao. Kama wale watu wacheza mpira, hata sisi tutakuwa hatuna kitu cha kukiongea ujue. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia, TFF wawekee mkazo, marefa wawe serious kwenye vitu kama vile. Tunahitaji kupata football ambayo ina quality, tunahitaji kuwa na ligi bora zaidi. Kwa hiyo hatuwezi tukawa ligi bora kwa matukio kama yale. Matukio kama yale hayawezi yakawavutia watu kuja kucheza ligi yetu. Kesho na kesho kutwa huwezi kumfuata mchezaji mzuri ukamwambia bwana, sisi ligi yetu ipo hivi, akati anaona trending ya matukio ya ajabu yanatokea. Haiwezi ikapendeza na haileti taswira nzuri. Wanamichezo wote wameumia, wamesikitishwa na jambo lile pale. Tukiachana na masuala ya ushabiki, utani wa hizi timu mbili, lakini ni tukio ambalo kila mwanamichezo limemgusa, ni tukio ambalo kila mwanamichezo limemuumiza. Pole kwake Enoch Inonga Baka, natumai atarejea mapema, atakuwa strong, atarudi kwenye ubora wake, tutaendelea kumuona katika klabu yake ya Simba. Lakini ni tukio ambalo halileti taswira nzuri kwenye michezo, sio tukio zuri kwenye michezo, sio tukio zuri mbele ya jamii. Hata watoto wadogo wanaojifunza football wakikutana na tukio kama lile, kwa sababu siku hizi mpira tunauona live, tofauti na zamani kwamba tulikuwa tunasikiza tu kwenye redio kwamba amefanywa faulo mbaya, ameumia. Sasa hivi mpira unaonekana live, kuna watoto wadogo wanajifunza mpira, wakiona matukio kama yale yanaweza wakakatisha tamaa ya wao kuendelea kujifunza mpira. Hatuwafundishi kitu kilicho bora. Tunapaswa kucheza mpira kwa kulindana, tuwafundishe baadhi ya watu ambao wanatuangalia kitu bora. Hicho ndio kitu cha msingi, kwa sababu sasa hivi mpira upo live, kila mtu anauona, wengine wanaenda uwanjani na watoto wao. So wanaoenda uwanjani wanaweza wasipate nafasi ya kuiona replay ya lile tukio, lakini wale waliokaa kwenye TV, watoto wadogo wanaoangalia ule mchezo, wakiliona lile tukio, kipi wanapaswa wanajifunza. Kwenye wale ambao wanahitaji kucheza mpira wataanza kuogopa, watasema da, haiwezi ikawa hivi. Kuna wengine sasa watahitaji kuiga, okay, kumbe nikimfanyia hivi mwenzangu namuumiza. Hatutengenezi kizazi kilicho bora kwenye football. Ili tutengeneze kizazi kilicho bora kwenye football, tunapaswa kuwa na discipline, tunapaswa kucheza kwa tahadhari dhidi ya wenzetu, tunapaswa kuwalinda wenzetu. Tunaona matukio mengi sana ya kuwalinda wachezaji wenzetu. Mimi kuna mechi moja nilifurahia sana, ilikuwa Mtibwa, mechi ya raundi ya pili kama sikosei. Mtibwa alikuwa anacheza raundi ya tatu, Mtibwa na Dodoma. Game ilikuwa inapigwa Dodoma saa almost kama saa 1 usiku hivi. Kipindi game inaendelea, Mohamed Makaka alianguka. Wakati anaanguka Mohamed Makaka, mpira alikuwa nao mchezaji wa Dodoma. Lakini cha kustaajabu, mchezaji wa Dodoma baada ya kumuona Mohamed Makaka amelala chini ameanguka, aliupiga mpira nje akamkimbilia Mohamed Makaka.
Mpira nje
Ile ndo uungwana, ile ndo football. Yaani ile ndo maana halisi ya fair play. Jali kwanza kile ambacho anakutana nacho mwenzako. Yaani yule ana deserve kuchukua tuzo ya fair play end of the season. Yaani bila makando kando ana deserve kuchukua ile tuzo. Tumeona kuna game nyingi sana ambazo tunaziangalia zinatufundisha. Hata game ambayo tumemshuhudia Mtanzania mwenzetu akicheza UEFA Champions League 8, Novatus Dismas.
Novatus Dismas.
Alikuwa mchezaji wa FC Porto Gerano, alikuwa yupo kwenye flanks anakimbia na mpira akiwa amebaki na defender mmoja. Yule defender msuli kwa umemkaza. Lakini Gerano anachukua mpira anatoa nje, anamuita daktari, huyu msuli umemkaza. Ile ndo fair play ambayo tunapaswa kuiona kwenye football. Haji Uganda alichofanya sio kizuri, Hashim Manyanya alichofanya sio kizuri. Haji Uganda amejitokeza mbele ya hadhara, ameomba msamaha, amemwomba msamaha Enoch Inonga. Hashim Manyanya naye pia anapaswa kufanya hicho kitu, kwa sababu ule ni mchezo wa kiungwana. Yule Enoch Inonga ana familia, Lomalisa ana familia. Familia yake inategemea yeye afanye kazi ndo apate.
Kula.
Je, ikitokea kesho umefanyiwa wewe hivyo, mzazi wako atajisikia faraja au atafurahia? Kwa hiyo kama sio kitu ambacho kinampendeza mpaka mzazi, ya kupaswa kuomba msamaha. Kuomba msamaha sio kitu cha kijinga. Kuomba msamaha ni uungwana pia. Kwa hiyo Hashim Manyanya anapaswa kufanya hivyo naye pia, kwa sababu kitu alichokifanya sio kizuri.
Tumwangalizie Fabrice Luamba Ngoma katika game dhidi ya Coastal Union. Tuangalie pasi accuracy alizokuwa anapiga Fabrice Luamba Ngoma. Alikuwa anapiga pasi, mara ya mwisho niliona zile pasi alikuwa anapiga Mesut Ozil kama sikosei na Andres Iniesta katika ile game ya Coastal Union. Nampongeza sana Fabrice Luamba Ngoma, maana alikuwa akipiga pasi namkuta mtu mguuni na ina madhara kwa goli kwa mpinzani.
Machache kuhusu uwezo wa Ngoma katika ule mchezo.
Ameonyesha performance nzuri, ni moja ya midfield bora kabisa kutokea barani Afrika. Yaani tunapoongelea barani Afrika tunaongelea kwa wachezaji wa ndani. Tunapomtaja Fabrice Luamba Ngoma, mpaka sasa hivi sijaiona ile performance ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwepo AS Vita. Ile performance ya Fabrice Luamba Ngoma ambayo iliwaconvince Raja Club watoe pesa kwenda kumnunua. Unapomtazama Fabrice Luamba, kuna muda akiwa kwenye ubora wake unaweza kusema yes, namwangalia Paul Pogba. Ni bora sana kwenye eneo lake.
Kabisa, kabisa.
Ni mmoja wa wachezaji ambaye anavutia kumtazama. Ana enjoy football, anapiga pasi sahihi, anajua kupiga long pass, anawaelekeza wenzake, anapiga pasi kwenye kila njia. Kuna muda kama dakika ya 60 hivi kuna pasi alimpigia Shomari Kapombe kwenye half space. Unamwangalia unasema yes, Fabrice Luamba Ngoma. Tunahitaji ubora wake sasa. Kile kilichopo kwenye Fabrice Luamba Ngoma tunahitaji tukipate kwenye mwendelezo. Japokuwa katikati hapo tunasikia tetesi kwamba anasumbuliwa sana na majeraha. Tunamwombea sana asipate majeraha, tuone mwendelezo wa kile ambacho anataka kutuonyesha. Ni moja wa midfield wakubwa sana kwa kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Unapomwongelea Fabrice Luamba Ngoma, yaani unaongelea class kubwa sana midfield ambayo wanaye Simba kwa sasa hivi. Japokuwa mpaka sasa hivi bado hajawa na ule ubora wa kutisha kiasi kile kusema kwamba okay fine, huyu ndo Fabrice Luamba Ngoma ambaye sisi tulikuwa tunamtarajia. Lakini naamini taratibu anaanza kurejea kwenye kile kitu ambacho alikuwa anakionyesha zamani, kwa sababu ana muda mrefu kidogo hajacheza.
Yeah.
Kwa sababu ligi ya Sudan almost ina miezi kama 6 tokea ilivyosimama nusu ya raundi ya pili wa kucheza msimu mzima ile. Naye ndo alikuwepo Al Hilal Omdurman kwenye kipindi kile, akarudi nyumbani kwao. Ujue kutrain peke yako ni sio sawa sana kutrain na team.
Sana yeah.
Unapotrain peke yako kuna baadhi ya session unaweza kaamua okay fine, hapa nimechoka, acha niache. Lakini mkiwa mna train na team, ile inakuwa ni commitment ya mwalimu kwamba hapa lazima mu train mpaka sehemu fulani. Session yangu nimeipanga ishie sehemu fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakisubiri kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ni kiungo bora ambaye waliokuwa naye Simba, ni kiungo ambaye ana kila kitu cha kumfanya kuwa kiungo bora. Tunasubiri kuona mwendelezo wa ubora wake, amewafanya Coast kile anachokitaka yeye kwenye eneo la midfield. Ule ni mtihani na lile ni darasa tosha ambalo anapewa nani? Kanuti. Kanuti anapaswa kujifunza baadhi ya vitu kwa Fabrice Luamba Ngoma. Hauwezi ukaitwa midfield bora kwenye modern football kama kila challenge wewe unaingia kwenda tough. Hauwezi ukawa midfield bora kwenye modern football kama unashindwa kupiga accurate pass ya asilimia 70 mpaka 80 ujue. Tunakuangalia midfield bora kwenye kipi? Kwenye kucheza tackling, kwenye kucheza foul? Hapana. Modern football haihitaji hivi. Midfield bora atafanya interception, midfield bora atapiga accurate pass, atapiga long pass, atapiga pin pass, square pass. Huyo ndo midfield bora. Lakini sio midfield bora end of the game kadi ya njano. Ndani ya mechi 10 una kadi za njano 5. Hauwezi ukawa midfield bora kwa staili hiyo. Tunaona hata wakina Casemiro. Licha kukupa ile marking ability yake, lakini Casemiro ni mzuri sana kwenye kupiga pasi, ni mzuri sana kwenye kuattack. Simuona hata game ya Manchester United na Bayern anafunga goli 2.
Yeah. Mbili, yeah.
Casemiro huyo ndo defensive midfield yule. Naona labda wakina Declan Rice jinsi ambavyo anakupa zile accurate pass zake, una enjoy kumtazama, unasema yes, ndio kitu ambacho anakifanya Fabrice Luamba Ngoma, midfield ambaye amekamilika zaidi. Kwa hiyo ile ni performance yake ambayo inahitajika kuwa na mwendelezo.
Nilifunge jarada kwa Simba na Coastal Union, cha kufanya twende kwanza break, alafu tukirudi tutaiangalizia game dhidi ya Azam na Singida Fountain Gate. Naitwa Kiko Viko Junior, twende break, tutarudi. Tumerudi tena, nilikwambia nikirudi tunaenda kuangalizia game dhidi ya Azam na Singida Fountain Gate, game ambayo ilicheza pale Azam Complex, kata ya Bambe, jiji la Temeke. Nadhani Bwana Nila uliangalia ile game, ilisha 2-1 nadhani.
Yes.
Na uliangalia kwa makini. Tukisema tuongelee performance ya hizi timu zote mbili na magoli yao, nadhani tuanze kwanza kutoa pongezi ziende kwa Beno Kakolanya au ni ukosaji wa umakini wa Prince Mpumelelo Dube kwenye ufungaji kipindi cha kwanza.
Ukisema ukosaji wa umakini, tutakuwa tunamnyima sifa Beno Kakolanya. Kila mmoja anastahili kupewa pongezi na lawama. Prince Dube ni striker ndani ya nafasi tatu, kama unashindwa kuscore hata moja, si tutakulaumu. Beno Kakolanya kazi yake ni goalkeeping, kwenye clear chance tatu ukiokoa zote, si tunakupa hongera.
Kwa sababu umesave clear chance tatu. Usinge save zingekuwa goals.
Goal, yeah.
Umekosa clear chance tatu Dube. Haujafunga, si tutakulaumu. Dube amefanya kitu ambacho hatukukitarajia kwenye miguu yake kwa jinsi alivyopocha mzuri. Tulitarajia kwenye clear chance tatu, at least hata mbili au tatu zote zikae kwenye neti, lakini haikuwa siku nzuri kwake ofisini. Amekosa magoli mazuri sana. Umeona pasi aliyopigwa na Alassane Diao, moja pasi ambayo mimi nilikuwa nasema ndo goli ile pale.
Yeah.
Alassane Diao licha ya kuwa na body kubwa sana, Didier Drogba yule wanamchezesha winga sasa yule mwanaume. Tokea kwenye flanks anamwangalia Prince Mpumelelo Dube, anakadiria semi cross ile, Dube anakutana naye one against one na kipa, anampa tena Beno. Kwa hiyo pongezi kwa Beno Kakolanya, amefanya saves nzuri, amelinda lango lake vizuri. Lakini pia pole kwa Prince Dube, hajafanya kile kitu ambacho tumekitarajia kutoka kwake, hajaonyesha mpaka anafanikiwa kupata injury ya msuri, anatoka nje.
Mpaka anatoka nje, mpaka injury, yeah.
Hakufanya kile kitu ambacho sisi tumezoea kukiona kwa Prince Dube.
Ni nini kiliwakuta Singida Fountain Gate ndani ya dakika 20 za mwanzo? Tunaona walipotea na kukaribisha na kuwafanya Azam wapeleke sana mashambulizi kwake.
Kwa dakika 20 za mwanzo Singida Fountain Gate walipata shida sana kuitafsiri role ambayo alikuwa anacheza Yahya bin Zaidi. Alikuwa anacheza kama deep lying midfield. Alikuwa anacheza namba 8 wa uongo kwenye ile eneo. Kwa sababu alianza midfield wa chini James Akaminko, midfield namba 8 akawa ndo yeye sasa Yahya bin Zaidi Omar. Akawa anacheza namba 8 ya uongo sana. Kile kitu kilimfanya Maurice Chuku na Yusuf Kagoma washindwe kumtafsiri kwa haraka, kwa sababu nyakati ambazo unauangalia ubora wa Yahya Zaidi miguuni, anapoataki upande wa kulia au wa kushoto wa uwanja akitokea kwenye midfield, ndio nyakati ambazo unampa space kubwa sana Faisal Salum kukuhukumu kwenye kila pass, na ndio maana kila muda Fei alikuwa yupo free, kwa sababu lazima uangalie kushoto mwa uwanja una nani, lazima kiungo mmoja drop pembeni kwenda kumsaidia mtu anayemzuia Sopo, lazima midfield mwingine ashuke aje kumsaidia mtu anamzuia Alassane Diao. Body ya Alassane Diao, speed alionayo akiwa na mpira mguuni inakuwa inawapa wakati mgumu sana wachezaji wa pembeni kuweza kumzuia. Tulimuona Gadiel Michael kuna muda anapata shida sana kupambana naye. Hata Maurice Chuku kuna challenge moja ambayo sidhani kama ilikuwa ni foul. Alienda kizembezembe kumwingia Alassane Diao, akapewa nyama akalala chini. Kwa hiyo ule ubora aliokuwa anaonyesha Yahya bin Zaidi kabla ya kutoka ulikuwa unaifanya game kuisha mapema sana, lakini baada ya kutoka kuingia Sospeter Bajana, Singida wanaamka, kwa sababu James Akaminko ni mchezaji ambaye ana respect sana position yake. Kila muda utamuona James Akaminko hawezi kucheza behind the midfielders, anataka acheze mbele ya midfielders amuone, kwa sababu ana vitu vingi sana mguuni. Lakini Yahya Zaidi alikuwa anacheza behind the midfielders, anakaa mgongoni mwa Maurice Chuku, ikipigwa pasi hamuoni, anakaa mgongoni kwa Yusuf Kagoma, ikipigwa pasi hamuoni. Kuna muda mnajikuta mnatanua uwanja, mnaiacha space kubwa sana, Fei anakuwa yupo free, ndio maana alikuwa anapiga pasi nyingi sana kwa Prince Dube akiwa free. Ule ndio ulikuwa ubora wa Azam. Nimpongeze Mwalimu Dabo kwa sababu sijawahi kumuona mwalimu ambaye aliwahi kumtumia Yahya Zaidi kwenye position ile, lakini amekaa naye kwenye pitch, amejua ubora wa Yahya Zaidi kwenye position ile, akafanya naye vizuri kwenye dakika zake 20 alizocheza. Kitu kingine cha kusifia ni ubora ambao anaonyesha Sidibe. Tukiachana na ule Usimba na Uyanga, yule ndo best left back in Tanzania kwa sasa hivi. Kuna kitu ambacho anakupa, kile kitu hakupi kwa bahati mbaya. Kuna muda tunasema kwamba Sidibe yupo kwenye timu ambayo haina performance nzuri kwenye msimu mzima. Yaani kila siku itakuwa ups and down, lakini kama Sidibe angekuwepo labda kwenye kikosi cha Simba au Yanga, da, tulikuwa tunaongea mengine. Mimi nimefanikiwa kumshuhudia kwenye mechi ya Senegal na Rwanda. Unamwangalia yule Sidibe unasema huyu imekuwaje anakuja Tanzania kucheza. Haina maana kwamba ligi ya Tanzania mbovu, ubora wa Sidibe. Sidibe kwenye ule ubora wake ana uwezo wa kucheza sehemu yoyote yale. Kwenye hizi nchi za Ulaya ndogo ndogo ana uwezo kwenda kufit sehemu yoyote. Technical yupo vizuri, mguu wake wa kushoto ni hatari, kwenye set pieces, kwenye crossing, yani akiwa kwenye position yake ya nyuma mzuri kwenye kufanya kuzuia. One against one anaweza kukabiliana na wewe. Akivuka mstari wa katikati, sio tena left back. Mchukulie kama winga huyo, mchukulie kama left midfielder, kwa sababu atakuwa attack, atapiga cross, atapiga final pass, anafanya kila kitu. Na ndio maana tuliona hata baada ya ule mpira wa faulo anauchukua anaweka. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, huyu Sidibe hatari sana kwenye mipira hiyo, kwa sababu nilimuona hata game na Yanga kuna faulo moja alipiga, nikaona huyu ana kitu mguuni. Anamwangalia Beno Kakolanya, Amepanga ukuta wake, amesogea hatua mbili, ana hit kwa nguvu tena kabisa yani, ametumia nguvu, amekunja mpira, goli la kwanza safi kabisa yani.
Mpira inaenda.
Baada ya pale Azam anaendelea kuiattack Singida, ndo tuliona Prince Dube anapoteza nafasi nyingi. Baada ya pale sasa, ile injury ya Zaidi
Yeah.
ikawafanya Singida wanaamka sasa.
Kapotea.
Wakina Maurice Chuku wamepewa kiungo ambaye wanaweza kumtafsiri, kiungo ambaye wanamtazama huyo hapa akiwa ana receive mpira. Na lazima James Akaminko acheze vile kwa sababu ya ubora mtu anayecheza chini yake ni nani? Chini ya James Akaminko kulikuwa kuna Sospeter Bajana. Sio mzuri kwenye pin pass, sio mzuri kwenye square pass, ni mzuri kwenye kucheza tough. Kwa hiyo ukicheza na mtu ambaye ni mzuri tu kwenye kucheza tough, lazima kuna muda usiweke distance kubwa dhidi yake. Kwa sababu kuna muda anaweza akapata mpira, kwa sababu sio ball playing midfielder, akaupoteza kiwepesi. Kama ataupoteza kiwepesi na wewe upo kwenye distance ya mbali, ni rahisi sana wale counter attack yao kuiwin. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu sana Akaminko awe deep kumsogelea Sospeter Bajana. Sasa kile ndio kitu ambacho kilifungua Singida, kikawafanya kina Maurice Chuku na Yusuf Kagoma wafanye kile kitu wanachokiweza kwenye uwanja. Nikiwa namuongelea Yusuf Kagoma, tokea ametoka Geita Gold kurudi Singida Fountain Gate, amekuwa na performance bora sana. Anajua kunusa harufu ya hatari, anajua kupiga pasi sahihi, mkomavu, spidi, mwepesi kuachia mipira na maamuzi, humkuta akiwa anafanya zile foul za ajabu ajabu. Ameonyesha ubora mkubwa sana dhidi ya Azam, ameikamata midfield ya Azam. Maurice Chuku, unapoongelea maana halisi ya scouting ndio ile pale. Ni midfield ambaye tenki lake limejaa. Kuna nyakati nilikuwa na huyu ni Mnigeria wa pili ambaye anakuja na kuonyesha rhythm ya football ambayo ipo tofauti. Kulikuwa kuna Isandala. Isandala anakuja na timu yao, walikuja kucheza against Simba. Alifanya balaa kubwa sana kwenye uwanja wa Taifa pale. Baada ya miaka miwili watu wakamleta Tanzania. Japokuwa sasa hivi ipo KMC. Sasa hivi kuna Maurice Chuku. Gemu ya Yanga na Rivers kule hakuwepo. Gemu ya Yanga na Rivers Tanzania akawepo. Ubora alioonyesha Tanzania ndio ubora uliosababisha Singida watoe pesa yao kwenda kumnunua. Ni midfield ambaye ametimia, alinyanyasa anavyotaka ya ngome ya Azam. Singida walibadilika baada ya kutoka Yahya Zayd. Waliichukua game wakaweka mikononi mwao, wakina Bruno Gomez, wakina Marouf Tchakei, walifanya game wanavyotaka. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini mwalimu aliamua kumtumia zaidi Elvis Rupia kwa dakika 90, kwa sababu kuna nyakati ulikuwa unamuona Elvis Rupia tayari ameshachoka. Unahitaji aina nyingine ya striker ambaye anaweza kwenda kupush timu ipate matokeo, lakini mwalimu yeye ndo anamfahamu Elvis Rupia, yupo naye kwenye uwanja wa mazoezi, yeye ndo chaguo lake, anajua kitu gani ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Lakini ubora ulioonyesha Singida ndani ya zile dakika 45 za kipindi cha kwanza baada ya kutoka kwa Yahya Zayd, wakicheza vile dhidi ya timu nyingine, sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kumsumbua Singida. Lakini performance ile unaweza ukaikuta na Azam, afu akienda kucheza na Geita huione performance ile kwa Singida.
Yeah, hiyo ni
Lakini ndio ilikuwa performance bora zaidi kwa sababu waliwalazimisha Azam wafanye makosa. Kuna muda wanafanya pressing sahihi, unaona walienda kumpress na huyu nani Chilambo Nathaniel, mpaka Chilambo anapoteza mpira igeukia golini kwake. Ile ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye football. Lakini sasa performance ile iwe na mwendelezo. Tusubiri tuone, kwa sababu timu sasa hivi ipo chini ya mikono ya Matias Lule. Kama performance itakuwa na mwendelezo, Singida naona tena wakirudi kwenye top 4 season hii.
Tuangalizie kipindi cha pili. Singida Fountain Gate waliwaka sana. Ni kwamba walifanikiwa kusoma mchezo wa Azam FC au kipindi cha kwanza, kufanikiwa kusoma mchezo wa Azam FC kipindi cha kwanza au mafundisho ya kocha kwenye chumba cha kubadilishia nguo yaliwaingia ipasavyo.
Ya, mwalimu Matias Lule alifanya kitu sahihi sana kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Alirudi na system yake ile ile, akafungua booster kwamba tupo nyuma kwa goli moja, tunahitaji kuwalazimisha Azam wafanye makosa, tuwaataki kila sehemu, tumzuie Sidibe asije juu, kwa sababu Azam upande wenye hatari ni wa Sidibe. Walifanikiwa kumzuia Sidibe asiende juu kwa sababu kuna muda ulikuwa unamuona Bruno Gomez yupo kwa Sidibe, kuna muda huyu nani Duke Abuya yupo kwa Sidibe, pia ukija kujumlishia Nicolas Gyan ambaye tena ni fullback yupo juu kwa Sidibe. Ikawa inamnyima sana uhuru wa Sidibe kufanya zile overlapping zake. Kwa hiyo ukimzuia Sidibe asifanye overlapping zake, huwezi ukaupata ubora wa huyu mtoto nani Abdul Sop. Kwa sababu Abdul Sop huduma yake anatakiwa aipate kutoka kwa Sidibe.
Sidibia.
Nyakati ngumu sana kwa Azam, Singida wanarudi mchezoni, wanaitawala game. Tumeona goli zuri sana kutoka kwa Marouf Tchakei, yani ile ndo professional player. Touch ya kwanza Ana squeeze mpira mbele, anamwangalia golikipa asimama sehemu gani, ana curve kwa speed yani. Kwa sababu curving, nguvu aliyotumia, mpira unakaa kwenye neti 1-1. Baada ya pale Singida wanaichukua tena game inakuwa mikononi mwao. Wanafanya kila kilicho sahihi kwenye pitch. Wanakimbia, wanapiga pasi sahihi, wanakaba kwa usahihi, lakini jioni kabisa kwenye kosa moja waliokalifanya na mistake waliokaifanya, Azam wanascore goli la pili.
Anabarikiwa kupata goli.
Kongole kwa Azam na Yusuf Dabo, wameonyesha ukomavu, wameonyesha kwamba kitu gani wanachokihitaji. Yani ile ndio njia sahihi ya kuipigania pointi tatu. Hata unapocheza game ngumu, pigana mpaka tone la mwisho, kwa sababu unahitaji pointi tatu ambazo wewe zinakuweka kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuwa title contenders. Wamefanya kitu bora, lakini Azam bado wana matatizo mengi sana kwenye eneo la striker. Kama Dube afungi, unamuona kabisa nao mtu mwingine Idris Ilunga Mbombo bado hajawa convincing licha kuwa amebaki. Kuna muda mwingine unajiuliza au ni mchezaji afiti kwenye mfumo wa mwalimu Ayubu Lianga. Ana kila kitu mguuni, lakini hayupo kwenye timu, hachezi. Kipre Junior hatuna taarifa ya majeruhi kwake, ana kila kitu mguuni, lakini pia hachezi.
Lakini anacheza
So sijajua zaidi, sio wachezaji ambao wanamconvince mwalimu kulingana na ubora wao au wana tatizo gani. Ila Azam wanapaswa kujitathmini. Upo kwenye uwanja wa nyumbani against Singida, unakutana na game tough kama ile, unaenda away, ana game ya away against Coast. Coast ametoka kupigwa goli 3 na Simba.
tatu na Simba.
Coast ana matokeo mazuri tokea msimu umeanza. Ana game nyingine ya away kama sikosei na Mashujaa. Kama unaenda kucheza na Mashujaa away, hiyo ni story nyingine, kwa sababu wale jamaa wanapokuwa away wanaufanya mpira uonekane kitu cha ajabu sana yani. Ile vibe yao, hali ya mshamsha yao, na tusiwagusie, lakini wamefunga goli moja la hatari. Amefunga Kindamba Omari, huyu ametoka kwa mwanajeshi juzi kati tu, piga goli karibia yadi 45 lile goli. Kwa hiyo ni kitu cha kujitathmini Azam wao kama wao, unapoanza kutoka, kwa sababu huwezi ukasema nachukua ubingwa kwa game za nyumbani tu. Kuna muda itafikia hatua unatakiwa utoke. Kwa hiyo lazima wawe wakomavu, lazima kwenye nafasi wanazotengeneza wafunge, wajitahidi kwenye kila nafasi mbili wanazotengeneza hata moja weka kwenye neti, kwa sababu kuna baadhi ya game huwezi ukafikisha hizo chance mbili.
Yeah.
Utacheza na Simba au Yanga hapa, utatengeneza chance moja tu, kama ufungi hiyo mechi imeisha, unafungwa wewe.
Mtolee.
Lakini ukiwa una uwezo wa kutengeneza chance mbili, moja unafunga, inakusaidia kwa sababu utacheza na timu ambayo inabana zaidi kwa kutengeneza nafasi. Ukipata chance moja ukafunga, na wewe unaenda kufunga milango yako kwamba bwana, hapa haiwezekani tena. Niwapongeze tu madefender wa Azam, Lusajo Mwaikenda, Amoa wamecheza vizuri sana yani kwenye ile game, wamejitahidi kuonyesha combination yao. Amoa kuna muda alikuwa anamtuma Lusajo, Lusajo kuna muda anamtuma Amoa, anaenda akafanya marking eneo fulani. Tatizo bado linakuwa kwenye goalkeeping. Ana makosa. Kuna baadhi ya makosa mengine mimi sitaki kumlaumu goli. Kuna baadhi ya makosa mengine unaona unajiuliza hii itakuwaje huko mbeleni. Lakini tusubiri tuone, kwa sababu bado ana muda wa kujirekebisha, ana muda bado wa kuonyesha ubora wake. Inaweza ikawa ni timu mojawapo ambayo inapigania ubingwa kama wakiwa serious na msimu huu, kwa sababu msimu bado mapema na wao wana pointi 9, si haba.
Kurasa ya mechi za ndani naomba nilifunge kwa leo, lakini kuna kitu nataka nikipigilie msumari kidogo. Upinzani wa Simba na Yanga usitupelekee kupoteza utu. Ikumbukwe Enoch Inonga alishawahi kumchezea rafu Salum Abubakar Sure Boy au Babu Kaju. Imekuwa kama ni deni hivi kwa mashabiki wa wananchi. Wamekuwa wakifurahia Inonga akipata maswaibu ndani ya pitch. Kitu ambacho sio kizuri. Tunaona Daktari Edwin Kagabo ametoa ripoti kuwa Inonga ameshonwa nyuzi 13, na kitu kizuri cha kupongeza madaktari wetu ni wamesema kwamba tayari ameruhusiwa kurudi nyumbani. Ila mpira siku zote ni mchezo wa fair play. Kwa hiyo mwenzako anavyopata maswaibu au kinavyomkuta kitu sio jambo la kufurahia. Tunaona Ulaya mambo mengi yanawakutaga wachezaji. Kuna tatizo alipataga Christian Eriksen, alianguka kwa tatizo la moyo, watu wakaungana kumwombea kufanya nini, haikutengeneza uadui.
Tukio alochezaga Enoch Inonga kumchezea Salum Abubakar isifanye likawa ni deni kutaka hadi mtu mtu akifa ni kama unafurahi au mtu akipata tatizo unafurahi. Isiwe hivyo, mpira ni jambo la fair play. Naomba twende break, tukirudi tutaenda kuangalizia game za Ulaya. Hii ni Sports Fever, mimi ni Kiko Viko Junior, nipo na Nira. Twenzetu break, then tutakuja kuangalizia nini kinajiri. Nimerudi tena mjengoni bana. Hii tunaenda kuongelea game baina game za Ulaya. Tutaanza game za weekend hii hapa ambayo tutaangalizia game ya Jumamosi ambayo iko very hot, game dhidi ya Burnley against Manchester United. Nila, Burnley, Manchester anatoka kupigwa UEFA goli 4-3 na performance ya ligi bado sio nzuri kwa Manchester United.
Yes.
Utabiri wako dhidi ya game hii unauonaje? Game inacheza Jumamosi saa 4.
Manchester United against Burnley, Man U anaenda kuchukua point away dhidi ya Burnley kwa sababu ni muda wa kwake kujitafuta sasa hivi.
Yupo away.
Ameenda kucheza game ambayo inaweza kufunguka, ni game ambayo inaweza kumpa nafasi ya kuchukua point 3. Utabiri wangu Manchester United anashinda hiyo game.
Atashinda.
Yes.
Sawa, na mimi nitaruka na Nila kwa kusema Manchester United atashinda. Turuke Jumapili, tuangalizie mechi za Jumapili. Jumapili kuna a big game baina ya Arsenal versus Tottenham Hotspur. Hii ni derby bwana.
Dabi alafu
Tunaona Arsenal yupo Emirates.
dabi na imekuja siku muhimu kwenye dabi hiyo. Arsenal ana pointi kama 11 hivi, kama 12.
Arsenal ana pointi
Arsenal almost anaweza kama sio 11, 12. 13.
13. Tottenham ana pointi 13.
Tottenham, yes, pointi zime tie up. Arsenal anahitaji kuwa title contenders. Tottenham naye anahitaji kuingia kwenye top 4 au awe title contenders. Ni season ya moto, Arsenal wa moto, Tottenham chini ya Ange Postecoglou wa moto. Kwa hiyo ni moja ya game ngumu sana. Inaweza ikaenda kuisha sare.
Utabiri wako naupeleka sare.
Game inaisha sare.
Pundit bana akasema utabiri wake ni sare, ila mimi sitaki sana kwenda kwenye sare. Wanangu wa mikeka, twenzetu na utabiri wa magoli. Tuangalie Arsenal amekuwa ana uwezo wa kupata magoli na Tottenham ana uwezo wa kupata magoli either nyumbani au ugenini. Twende na GGS. Huo ndio utabiri wangu dhidi ya game ya Arsenal versus Tottenham Hotspur. Tuangalizie game nyingine na ya mwisho ya Chelsea versus Aston Villa. Chelsea naye ukiongelea sasa hivi imekuwa ukiongelea Manchester United ukiongelea na Chelsea, uwezo wao ni mmoja. Kasoro huyu ana migogoro sasa hivi, Chelsea ana migogoro, ila uwezo wa kwenye pitch ni ule ule na matokeo nadhani watakuwa wanalingana performance yao. Hawako vizuri sana. Tunaona Chelsea yuko darajani Jumapili hii, Aston Villa yuko wa moto sana. Performance yao ikoje?
Unai Emery anapaswa kwenda kujiuliza, ametoka kupigwa nchini Poland, alikuwa anacheza na Legia Warsaw kwenye UEFA Conference League.
Europa. Conference.
Amepoteza kwa goli 3-2, anaenda darajani against Chelsea. Kuna baadhi ya wachezaji wake niliona amepumzisha kina Douglas Luiz kwenye game ile aliingia sabu. Alimpumzisha hata striker wake Ollie Watkins, akaanza na Jhon Duran huyu Mcolombia. Anaenda Stamford Bridge against Chelsea ambao Chelsea wanajitafuta dhaifu hali kweli, wana makosa mengi. Credit kwake Aston Villa.
Unaondoka na Aston Villa.
Anashinda game.
Utabiri ni mgumu sana. Yaani kwa haraka haraka unakuwa unawaumiza moyo mashabiki wa Chelsea kwamba unazidi kuwazamisha ndani ya maji kwamba bwana nyie hamnyanyuki, ni wa huko huko chini. Kwangu mimi naomba tuondoke na moja au mbili. Nikisema moja au mbili, wanangu wa mikeka mnaelewa. Atashinda Chelsea au atashinda Aston Villa. Huo ni utabiri wangu mimi, na hii ilikuwa ni Sports Fever siku ya leo. Tumeenda kuangalizia nyumbani na tumeangalia Ulaya. Naomba tumalize na hivi huwa ndivyo tunafanyaga. Mimi naitwa Kiko Viko Junior. Instagram napatikana kama Kiko Viko Junior, Twitter napatikana kama Kiko Viko Junior underscore. Nenda pale tutaongea vitu vingi sana na tutapiga story. Napatikana pale, wewe nenda niambie oya, Nimekuja bana, na nikukumbushe wewe mtazamaji wangu, acha nisoge mbele nigongelee msumari. Nikukumbushe mtazamaji wangu wa Sports Fever kwamba Sports Fever tunapatikana ndani ya Ezra App. Ezra App, una cha kufanya, nyanyua simu yako kubwa sasa hivi, nenda Play Store. Ukishaenda Play Store, andika Ezra TV. Ukiandika Ezra TV itakuja pale, download, then vipindi vyote vya Ezra TV vinapatikana ndani ya Ezra App. Na YouTube pia tunapatikana kama Ezra TV. Nenda subscribe, share kwa watu wengine waweze kuona vipindi vyetu vyote, na comment, tunasomaga pia comment bana. Nahisi kwa leo tumemaliza and I got to go. Naitwa Kiko Viko Junior, ndani mjengoni nilikuwepo na Nila